Yes, karibu tena kwenye YouTube channel yetu. Ni kukumbushe tu kama ndio unajiunga na sisi kwa mara yako ya kwanza kabisa, basi usisite kugusa maandishi mekundu chini ya video hii yanasomeka kama subscribe, na usisahau pia kugusa kialama cha kengele ili uweze kujipatia kila habari na update zote ambazo zinazidi kuendelea na kutrend out. Leo tunaendelea na episode yetu au filamu yetu ambayo inazidi kufanya poa na zaidi na zaidi kutoka kwa Crumbs Vevo Crum Entertainments ambao tunaona wanaendelea kufanya production ya movie moja kali zaidi. Hii inajulikana kwa jina la The Snake Boy, kijana au mvulana nyoka. Ilikuwaje akaitwa Snake Boy? Sababu ilikuwa ni nini na nini chanzo? Leo tunakuletea hapa. Hii ni episode ya 12 na tumekwisha kushuhudia episode ya 11 ambapo tuliona mambo kadha wa kadha ya kijiri. Nini kitakwenda kutokea kwenye episode ya 12? Endelea kwa nasi. Nikusii tu kwa wewe unaweza kudondosha comment yako hapo chini ya comment section, ni iweze fahamu tupo kuhakikisha tunakuletea kila habari na update zote ambazo tunaendelea kuziona. Baada ya Kakoso Bindiro na mwenzake kuwekwa ndani kwa kosa la kumficha kijana nyoka, tunamwona pia kijana nyoka ambaye ndo Cram anarudi kwenye ufalme kule kwa baba yake mzazi, na tunaiona sababu ya kwa nini ana tendency ya kuwa nyoka au nani ni baba yake mzazi. Tumeona baba yake mzazi ni mfalme, na ni nani ambaye alichangia mpaka kijana huyu akawa ameondoka kwenye ufalme huo na kurudi mjini ambako alilelewa na watu wengine tofauti, ambapo tunaona sababu ni upande wa pili, ambapo tunaona jamaa letu hili Limwakatobe kifalme au falme la majini lenye pamoja na Shade, wao walifanya njama ya kumuua mama yake na Clam, ambapo baada ya kumuua mtoto ambaye alizaliwa kati ya mfalme na mama yake na Clam, ambaye ndo Clam mwenyewe, ambaye ndo the Snake Boy, kuna chanzo hapo kilitokea. Nini ambacho kilisababisha wenzake wakawa wamemuua mama yake na Clam? Tunaendelea kuipata habari hiyo, na tunamwona mfalme anataka kumpa the Stone Clam ya kwamba nini kilisababisha mama yake akafariki na ni nani ambaye alikuwa nyuma. Lakini tunaona behind the scene watu ambao walihusika na kifo cha mama yake na Clam ni pamoja na Shade pamoja na mwenzake, na tumeona Shade anaenda sasa kuchukua ule mchanga wenye kaburi la mama yake mzazi na Clam pamoja na ile nafsi ya mama yake na Clam, na wanaweka kwenye chungu, ambapo tunamwona mtoto ambaye ni princess au queen, malkia anakwenda kumgusa Clam, na tunaona Clam anabadilika na kuwa nyoka. Nini kitaendelea na nini kitajiri? Hakikisha na kuwa nasi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel.